Yes, na kama ambavyo unaona Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job ambao ni manahodha ya Young Africans, pia Kibabage wakiwa wana pita hapo baada ya kutoka huko Zanzibar. Jonas Mkude huyo, Mede Mede wako hapa, kina Chadrack Isaka Boka, lakini pamoja na Farid Musa pia wote wakiwa wanawasili. Huyo ni Andabwile pia wakiwa wanatoka ndani kuelekea katika parade yao, lakini huyo naye ni golikipa wa Young Africans Khomeini Abubakar wakiwa ndio wanatoka moja na Abu Talib Msheri. Wachezaji wa Young Africans hao kama unavyosikia shangwe wanashangiliwa, na huyo ni Israel Mwenda, Chama Clatous na wengine wengi bado wanatoka ndani huko kwa ajili ya paredi yao ambayo inasubiriwa hapa, na gari lao tayari lipo nje kwa ajili ya mchezo wao, kwa ajili ya kwenda kufanya sherehe yao za ubingwa wa msimu huu wa kombe la CRDB na makombe mengine yote ambayo wameyachukua. Khalid Aucho the Tank, kiungo wa boli, akiwa na mwenyewe pia ndo anatoka hivi sasa, na wengine wengi ambao umewashuhudia wachezaji wa Young Africans, na shangwe hizo ni kwa ajili ya the Tank Khalid Aucho, kiungo wa boli, lakini pia makocha wengine ndivyo ambavyo unatoka. Anatiwa pia kocha Miloud Hamdi akiwa ndio anatoka hivi sasa pia na mwenyewe kocha wa Young Africans Miloud Hamdi, daktari wao huyo hapo, lakini pia Abuya kiungo mkatashoka huyo anakaba pepo na mwenyewe ndo akiwa anatoka hivyo kama ambavyo unaona. Tukiwa hapa Cawabe Media kujuza kile ambacho kinaendelea nje ya Airport Terminal 1 kwa ajili ya kuwapokea Young Africans na kuelekea nao kunako paredi yao ambayo inaanzia hapa airport. Tutaelekea mpaka Tazara. Tazara tutakwenda Keko, Ilala Boma, Msimbazi, mwisho ni Jangwani. Na huyo ni Prince Mpumelelo Dube, the Smiling Killer, Shadrack Isaka Boka Mede Mede ni huyo naye, lakini pia Clementino Ali Shaban Kamwe na mwenyewe akiwa ndo anatoka Clementino huyo hapo, kocha wa viungo, lakini pia huyo Dennis Nkane na mwenyewe akiwa ndio anatoka hivi sasa baada ya wao kupata matokeo mema na mashabiki zao kuja kuwapokea nje ya uwanja huu wa Julius Nyerere Airport, International Airport. Tuko hapa pia kujuza kile chote ambacho kitakuwa kinaendelea nje ya uwanja huu wa ndege kwa Young Africans. Huyo Watari Son, mkurugenzi pia wa klabu ya Young Africans, na jinsi ambavyo pia unaona nyomi hilo wakiwa wanatarajia kuondoka kuendelea na hamasa yao. Hili ni gari kwa ajili ya hamasa ambazo zinakwenda kufanyika ama parade ya kushangilia na kusherehekea ubingwa wao ambao wameutoa hivi karibuni. Gari lao special ndio hilo hapo jinsi ambavyo imeandikwa Wananchi Champions mara 31, lakini pia ubingwa wa kombe la CRDB jinsi ambavyo unaona juu kabisa wamekuwa wameyapanga makombe yao, kombe la NBC Premier League, Toyota Cup, ngao ya na kombe la CRDB pia ko pale juu na kombe la Muungano. Yote hayo wamepita nayo msimu huu. Ni msimu mwema ama msimu mzuri kwa klabu ya Young Africans jinsi ambavyo wamefanikiwa kutoa vikombe vyote ambavyo vilikuwepo mama vilikuwa mbele yao. Na hili ni gari maalum ambalo msafara huu wa parade ya Young Africans utaanzia hapa mpaka Jangwani, na vituo ambavyo tutasimama ni kuanzia hapa airport, tutakwenda Tazara, Keko, Ilala Boma na pia tutakwenda Msimbazi, na kituo cha mwisho itakuwa pale Jangwani kwa ajili ya sherehe zingine za kutumbuiza kwa watu mbalimbali na wasanii ambao pia watakuwa wameandaliwa kwa ajili ya tukio hili maalum, jinsi ambavyo unaona gari la Young Africans kwa ajili ya parade yao hii ya leo. Dola mtananga basi. Yes, hilo ni gari lao kama ambavyo unaona jinsi ambavyo wameshajipanga. Ndio yule pale NBC Premier League kama ambavyo pia unamuona wakiwa wamemwegesha juu kabisa kwenye gari lao la parade, juu kabisa kule, jinsi ambavyo unaliona gari na kombe jinsi ambavyo limewekwa kule juu NBC Premier League.
Kocha Miloud Hamdi yuko pale tayari wamepanda kwenye gari pamoja na kocha na benchi la ufundi wote wameingia humo kwenye gari pamoja na wachezaji kwa ajili ya kuanza rasmi paredi ya ubingwa ambayo imeweza kuandaliwa siku hii. Ubingwa wa kihistoria, ubingwa ambao ni wa mara ya 4 mfululizo kwa upande wa Young Africans katika kombe la CRDB na ligi kuu soka Tanzania bara.
Jeli. Wewe tu. Jeli unakosa watu Jeli. Yes bana, tukiwa nje ya airport ya Mwalimu Julius Nyerere na kikosi cha Young Africans kinatoka, na yule ni Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, akiwa anatoka kutoka visiwani Zanzibar, na wapo hapa nje tukiwa tunasubiria kikosi kizima kama ambavyo unaona baadhi ya viongozi wakiwa ndio wanatoka hivi sasa, viongozi wa Young Africans na wachezaji ambao walikuwa huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao wa fainali ya kombe la CRDB, na ni siku adhimu kabisa ambayo wao wamepanga kwa ajili ya parade. Parade na hamasa ya Young Africans baada ya kutoka Zanzibar, na hao ni wajumbe wa kamati ya utendaji CO Andre Mtine na wengine wengi ambao wapo hapo kwa ajili ya parade ya leo, na hiyo wanatoka kule Zanzibar baada ya mchezo wao ama kuwa mabingwa wa kombe la kombe la CRDB pamoja na kombe la NBC Premier League, na hii ni parade yao rasmi ambao wanakuja kuifanya hapa kama ambavyo.
Wananchi wanatamba nalo kwa sababu plate number yenyewe inakuonyesha hapo imeandikwa Yanga Sports Club. Hivyo kwa sasa ni umiliki wao, kama namna ambavyo unaweza kutazama iko ndani ya himaya yao. Wao ndo kwa sasa hivi wanalimiliki Champions NBC Premier League 2024 2025. Picha hapo ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Tunamzungumzia kocha Miloud Hamdi, iko hapo Clement Mzize, Ibrahim Bacca, Shadrack Isaac Boka na wachezaji wote ambao unawafahamu waliohusika kwenye huu ubingwa wa msimu huu wako hapo kuhakikisha kwamba tu kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Mashabiki pia wako hapa ambao wanatamani kupiga picha kwenye hili gari la ubingwa, wako hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Hawa ni wananchi Young Africans ambao hawajawahi kuwa na jambo dogo kama namna ambavyo unaweza kuwafahamu mtazamaji wa Mtanange TV. Kitu ambacho Yanga hawajawahi kuwa nacho ni jambo dogo, ndio kitu ambacho wao hawana hata kidogo. Young Africans mambo yao ni makubwa muda wowote, na ndio maana unaweza kutazama hata hapo. Hii leo ni siku ambayo wametoa ahadi kwamba kumekuwa kuna paredi nyingi ambazo zinaendelea, lakini paredi ya msimu huu inaenda kuwa ya tofauti kwa sababu inaenda kuwa paredi ya kihistoria, na wameweza kutoa ratiba sehemu ambao wataanzia, lakini kubwa zaidi kwenye hii ratiba wamezungumza kwamba wataenda kusimama masaa takribani 3 pale Msimbazi. Yote hiyo ni kwenda kuwakera wapinzani wao. Unajua maana ya kero za wananchi ndio kitu ambacho kinaendelea. Kubwa hapo wanachoenda kufanya ni kuwakera tu Simba, kwa sababu pale Msimbazi ndio makao makuu ya Simba, na wametoa ahadi kupitia afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kwamba watasimama pale maeneo ya Msimbazi takriban masaa 3 ili wachezaji wapate kuzungumza, wachezaji wapate kuhutubia kile kitu ambacho wanaenda kukifanya. Lakini pia wataanzia pale Ilala, watapita pale Ilala Boma kama ratiba ambavyo ipo, lakini baadaye wataelekea pale Karume na watasimama kidogo kuweza kuzungumza, lakini na watasogea zaidi mpaka pale Msimbazi. Baada ya Msimbazi wanaenda kwenye makao makuu yao ambayo makao makuu ya Young Africans yanapatikana Jangwani, ndio kitakuwa kituo cha mwisho kama namna ambavyo umeweza kusikia. Lakini kikubwa tu ndinga mchuma Kitu kipo tayari kwa ajili ya kuanza kuanikiza, kiwa kinawasubiri wachezaji na benchi la ufundi watue hapa, kwa sababu walisema mishale ya saa 6 watafika hapa. Kubwa tu ni kuanikiza kile kitu ambacho kitaenda kujitokeza mahali hapa. Mambo yataendaje? Mambo yatakuwaje? Tuko hapa Mtanange TV kuhakikisha kwamba tunakuletea yote ya kimichezo, lakini cha kukushauri tu kikubwa ni kusubiri kuona nini hasa kitaenda kutokea ndani ya Mtanange TV. Asante, endelea kufuatilia kila kitu ambacho kinaendelea kujiri mahali hapa, tuko tayari. Asante.